Taarifa za ajali nilizipokea nikiwa kanisani. Nimetoka ibadani kwa kuwa nilikuwa na taarifa za kusafiri kwake. Nilipotoka ibadani nikasema huyu atakuwa ashaland, ngoja nimpigie simu. Nikampigia simu ikawa haipatikani. Nikampigia mume wangu ambaye ni shemeji yake. Nikamwambia vipi Aneti umewasiliana naye mbona hapatikani? Akaniambia hata mimi nimempigia hapatikani, ngoja nimpigie Beni, Beni ambaye ni mchumba wake ambaye yuko Bukoba.
Mm.
Akaniambia nampigia Beni hapatikani. Ngoja nimrudie. Mimi kabla hajamrudia mimi nikashika tena simu nikampigia Beni. Akaniambia shem, subiri subiri dakika moja nitakurudia. Lakini sauti aliyokuwa anaiongea nikawa sielewi, sio sauti ya kawaida, kama kuna kitu.
Mm.
Nilipokata akanipigia mdogo wangu mwingine wa Arusha wa kike.
Ndiyo.
Akaniambia Mama Chris, Aneti amesafiri na ndege gani? Nikamwambia Precision ya saa ngapi?
Ndiyo.
Nikamwambia iliyotoka saa 12 da inatua saa 2:30 Bukoba.
Ndiyo.
Akaniambia Aneti hapatikani na ndege ya Precision imepata ajali Bukoba wakati inatua. Pale pale nikatupa simu huko nikaanza kulia na jigaragara pale kanisani. Ndio wenzangu wakaja wakanishika, wakaniambia Gillian nini? Nikawaelezea kilichotokea. Akaniambia tumeshaona mitandaoni wananionyesha picha za ndege. Akaniambia ona ndege hii imetua kwenye maji, imetua juu ya maji. Kwa hiyo wameshaanza kuleta vitu vya uokoaji, kwa hiyo wanaokoa, watakuwa salama, usipaniki, hamna lolote baya lililotokea. Kwa hiyo usilie, ukilia unamkaribisha shetani, usilie kabisa. Kwa hiyo hamna shida, watakuwa salama, wanaokolewa, vifaa vya uokoaji na kila kitu wameshaanza kuvituma vinaenda kufanya uokoaji. Nikamwambia basi sawa. Ile ninapoendelea kukaa naendelea kujisikia vibaya. Na mimi mzee wa kanisa, kwa hiyo tulikuwa tunahesabu sadaka. Nikamwambia wenzangu siwezi tena, naomba tu nirudi nyumbani. Wakaniambia sawa. Nikampigia mume wangu akaja akanifuata. Nikarudi nyumbani. Nikamwambia Bakrisi vipi? Umeshawasiliana na Beni wanaendeleaje? Akaniambia yeye wako eneo la tukio bado watu wanaendelea kuokolewa, lakini waliookolewa so far Aneti bado hajaonekana. Lakini watu bado wako kwenye ndege na bado wanaendelea kurescue, wanatafuta namna ya kuisogeza ile ndege pembeni. Basi mimi nikaingia ndani. Marafiki zangu wakawa wameshapeana taarifa, wamejaa wengi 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 wengi. Muda unavyozidi kusogea watu wanakuja wengi nyumbani. Baadaye wakaja wazee wa kanisa wenzangu, lakini muda unavyozidi kusogea mimi naendelea kujisikia vibaya. Nikajisikia vibaya, nasikia hali kama pressure inashuka. Nikamwambia jamani, najisikia vibaya, nileteeni Fanta nini? Wakaniletea. Ilipofika saa 9, yani najisikia vibaya kama pressure inataka kushuka. Nikamwambia sijui mnipeleke hospitali. Wakaniambia hamna, wananiletea glucose, wananipa maji. Ilipofika saa 10, ni kila nikipiga simu hazipokelewi tena. Mume wangu simuoni. Wale marafiki zangu yani wananiweka mkao ambao sielewi, wanasogezea mito, wameshaeka godoro pale sebleni, wameshaeka viti, wameondoa vitu, na shangaa TV wameifungua, wameipeleka chumbani kwa watoto. Sielewi kinachoendelea. Kidogo yule wamenishikilia sasa chini. Wakaja mmoja akaja na mume wangu sasa. Ile mume wangu anaingia macho yamesha mvimba, ameiva. Akaniambia Mama Chris, wewe si Mkristo, naomba umsikilize mume wako. Sikumsikiliza hata, nikamwambia Baba Chris, Aneti ameshafariki. Akaniambia ndio Mama Chris, Aneti amefariki. Wamemuona mwili wake? Akaniambia wamemuona mwili wake, ndio wameondolewa wa mwisho, walikuwa wamekuta maji yamejaa sana na walikosa hewa, Aneti amefariki, Aneti hayupo tena. Basi ndio tukapokea taarifa hizo kwa mshtuko mkubwa, vilio pale, ikawa tena hamna kuelewana.
Pole.
Kati ya watoto wanne, mimi ndo wa kwanza, alikuwa wa mwisho. Tuko wanne, wasichana watatu tulikuwa na mvulana mmoja.
Utambulisho.
Alikuwa anaenda Bukoba kutambulishwa kwa mwanaume, upande wa mwanaume sasa.
Kwa ajili.
Mume wake ni mtu wa Bukoba, lakini anafanya kazi Zanzibar. Kwa hiyo mume alitangulia Ijumaa na gari akidrive akafika kule Jumamosi. Ndo Aneti akaondoka jana ili sasa aende kwa join. Mazishi yatafanyika Jumatano nyumbani kwetu Meru Arusha.
Ndiyo.
Mwili utaondoka mida hii ndio wako uwanjani Kaitaba wanaaga, baada ya hapo safari itaanza kuelekea Arusha.